BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waumini wa dini ya Kiislamu, wafadhili na yoyote ambaye anahitaji kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu anakaribishwa kuchangia katika ujenzi wa madrasa zilizoko Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja. Safia Ismail Mohamed, mkurugenzi wa Aljanna Hand Foundation, ametoa wito huo katika ugawaji wa misahafu, juzuu za kusomea Qur'an na vifaa mbalimbali kwa wanafunzi na watoto yatima wa vijiji vya Kizimkazi, Mkunguni na Dimbani.
Tulipomaliza foundation tukainyanyua mpaka hatua iliyofikia sasa, alhamdulillah. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi tunahitaji madirisha, plaster, gypsum, hardboard na kadhalika. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaweza kujitolea kwenye hili jengo, basi sisi tunamkaribisha.
Mkurugenzi huyo ameongeza kuwa licha ya jengo hilo kutokana na wasia wa familia yake, ila wametoa fursa kwa watu wengine kutoa sadaka zao.
Zamani kulikuwa na nyumba ilikuwa inakaliwa na babu zangu, wameshafariki. Kwa hiyo wazee wangu, Mungu awarehemu, walisema hii tuitoe sadaka jari, ambayo sadaka ambayo itakayoendelea. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifanya donation nje tofauti, donation mbalimbali Tanzania, England, yuko Amerika na kadhalika.
Bi Mwatima Subeha, mwalimu wa madrasa Imani Kizimkazi Mkunguni, na Shukrani Mzee Simai, Madrasa Kadiria Dimbani, wametoa shukrani zao kwa msaada huo.
Kwa hivyo shukrani yangu kubwa na masihaba baada ya msaada tuliopata huo, kupata vizuri msaafu. Tunategemea kupata na msaada mwingine kutoka na kwenu. Shukrani yangu na kukupongezeni kunikumbuka kutoka huko kunifika hapa na wanafunzi wangu kuwapa sadaka kama hii.
Natoa shukrani sana kwa kuja kunisaidia kwa wanafunzi wangu kunigaia misahafu na juzuu. Kwambeni asante sana na karibuni sana katika madrasa.
Nao viongozi na wasimamizi wa madrasa hiyo wanaunga mkono harakati zinazotolewa na jumuiya ya Aljanna na kusema milango iko wazi, na wakiahidi kuwa misaada itatumika kama ilivyokusudiwa.
Tunaomba wahisani na watu wengine mbalimbali ili watusaidie katika kumalizia jengo letu hili tulilonalo hapo mbele.
Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa misaada iliyokuja na tunaomba na mengine zaidi ifike, na hii iliyotoka itatumika kama ilivyokusudiwa.
Ili jengo hili litumike, linatumika kwa jamii nzima, ikiwa shughuli, harusi, mazishi na mambo mengineyo ya kijijini.
Kwa upande wao watoto nao walikuwa na haya.
Nawaambia watoto wenzangu, waambie wazazi wao watoe sadaka kwa ajili ya kulimaliza jengo hili, na pia wazazi wao wawatolee sadaka wazee wao, na Mungu atawajalia kila la heri. Shukrani.
Kwa sasa baadhi ya wanafunzi wanasoma katika nyumba ya kawaida na wakati mwingine nje. Jengo hilo litakapomalizika linatarajiwa kutumika kwa kusomea Qur'an na shughuli mbalimbali za kijamii. Litaitwa Aljanna Hindi Madrasa. Zaidi ya shilingi milioni 10 zinahitajika kumaliza ujenzi huo, ambapo kwa sasa kiasi cha shilingi milioni 25 zimekwisha tumika kutoka kwa Aljanna na wahisani mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.